Guys, nazidi kuambia maisha inabadilika kama hii filter. Sasa kampuni yetu ndio hiyo, ofisi yetu ndio hiyo. Mimi nilisurrender, lakini imaanishi sababu ni surrender eti mkose kwenda kununua nguo. Nenda mununue nguo, na kama hamuendi itabidi murogwe ndio muende, juu mimi nilirogwa. Mnaona tulijadiliana na mtoto ambaye akaniambia, we mama ulikuwa na misuse uchawi wake. Mtu anakuroga, tumie pesa yako vizuri, we unamwacha unaenda kutumia pesa yako na watu wengine. Interaction guys ni therapy. Huwezi kaa mahali pamoja, siwezi kaa kwa nyumba peke yangu kwa muda mrefu, ama nikae na mzee wangu na yeye. Unajua wazungu si waongeaji. Wazungu wajua kujituma kwa mambo yao, si watu ambaye eti wanaweza tia story hivi kutoka asubuhi mpaka jioni vile tulizoea tukiuza mtumba. Sasa lifestyle, wale watu wenye mko indoors mnafaa mjitoe, mnatembea tembea, hiyo ni therapy, itabidi niwasaidie akili. Sasa kule Ulaya unakuta watu wako ndani si kwa kupenda, wao wanasema climate change. Climate ina change kama vile hizi filter zina change. Unakuta sasa wanataka watoke nje ndio, lakini hakuna jua, kitu kiko huko ni ice mpaka akae kwa nyumba. Ndio unaona sisi Wakenya tulizoea kusambaratika, kutembea kama watoto wa kope, wengine kope akizaa alee watoto wengine. Hata sisi tulipozaliwa wazazi walikufa tukajilea kama watoto wa kope. Unajitembelea ukijitafutia ukijing'ang'ania maisha. Tulizoea hii maisha ya uterrorist ya Kenya. Ukienda kule unaenda soft life, kukaa kwa nyumba ndani kwa nyumba hivi, mwezi uishe, mwezi na mwezi, mwaka na mwaka, si utakufa? Ndio unaona wale wa Ulaya wanashikwa na madepression haraka sana. Sasa vile mnaona tunawaambia, kama wewe mwenyewe unajua ile maisha ni magumu kwako, wewe si mtu mwenye umezoea kukaa mahali pamoja, tafuta mzungu mwenye anakuja kufanya development Kenya. Sasa Ruto anataka watu wanaitwa developers. Wazungu wale wanaitwa developers. Wakiwa biro, wazungu wakikuwa biro. At what time they retire in Germany?
Yeah.
In Kenya people retire at 60. In Germany people retire from the government at what age? Inategemea pia kazi mtu anafanya. Wacha tuseme kuanzia 50. Wale wenye wako below 50 wanakujanga for sex holidays. Watawarum
4 o'clock is the office closed.
Watawaruanda wawaruande huku bila pesa, wanyandue bila pesa waende. Na ukipata mimba ukienda huko unaterroriziwa kama vile mliona nani aliterroriziwa huyu rafiki yetu Cherobo.
8 o'clock to 12 o'clock und then from 1 o'clock to 4 o'clock.
So wale hawana pesa za kufanya development huku, ukimuomba omba pesa eti unataka kujenga room mbili, unataka simiti mawe, atoe wapi akupatie? Kule wanalipa bills. Bwanangu angekuwa ni mtu ambaye alitaka tusettle kule na umri wake huu, tungeanza kulipa bills, hata sisi labda tungekuwa tuna focus mambo ya huku. Mzungu akisha kuoa kama si mtu wa development, anakuambia chagua one place unataka kusettle, ili musettle mfanye maendeleo huko huko. Sasa ukichagua kule, ufike huko mwambie sijui nataka kununua mamangu shamba, sijui nataka kujenga, sahau. Eli depression isikuokote kwa rami kule, ukiokota unapelekwa kwa mental hospital, kule ni free. Hapa mwambie Jessica Machoka akuja nipeleke mental hospital. Si yule kazini yangu lidanganyilie tio ndiye aliweka suruali kwa pillowcase kule kwangu, ile nyumba ingine mlinipua nikitoka. Alipelekwa hii mental hospital ya hapa mahali mnaona Songa anapelekanga watu. Si mnaona wanachanga kwa mitandao? Mwambie Jessica mumuchangie akuja anipepe anipeleke kule juu kule wanalipa 150,000 kwa mwezi. Ndio niende huko nilindwe huko. Si mimi ni mwenda wazimu, alinilisha madawa nikalipuka, lakini nikalipuka kwa mikono yake. Sasa 150,000 kwa mwezi, niende kwa mental hospital pale, niende nikalindwe huko.
Akili zangu hizi amezilisha madawa zinasunguka kama kompyuta. Zinasunguka hata kuliko kompyuta, wacha tuseme hivyo. Alafu akaonelea niambie hii maneno amekuwa akinilisha madawa sababu nashinda na yeye. Eti nishindwe nitaambia nani? Ndio nilipuke zaidi. Ndio niokotwe kwa lami ama gari zinikanyaga. Jessica, nakwambia yote ulinitakia kwa sababu ya umaskini wako, yote ulinitakia mimi kwa sababu ya umaskini wako. Hmm? Back to the sender. Sahii wacha nikule japa, sichoki. Sichoki kukuaddress. Nimekuwekea mpaka studio kwa friji yako hii ya 70K. Friji ya Jessica ya 70K. Hii maua ya pande hii waliniibia. Jessica alifanya upuroka nikauziwa 1200 iko na manyasi. Hii nyingine imeenda kwa ile duka yangu ya kununua maua. Hizi maua mnaona niko nazo hapa kwa nyumba. Sijui, wacha niwageuzie kamera. Maua sina. Hizi maua ninanunua ile duka yao main iko kule kwa ofisi ya SGR pale kando. So mimi nikapenda hii maua kwa hiyo duka yenye Jessica alikuwa anafanya uproka kuniuzia mafriji. So hii maua iko na manyasi, Jessica waliniuzia 1200. Niko na marisiti, si uongo. Nikaenda kwa ile duka yangu main kule chini kule kwa SGR, hiyo maua unaiona hapo niliuziwa half price shilingi 600 na nilipa na M-Pesa. Pila hiyo kikombe, hiyo maua unaipata hata na shilingi 400 ikiwa na kikombe ingine tofauti. So mimi nilikuwa napenda hizi vikombe vyenye viko hivi. Jessica, utafanya uporoka na nani sasa? Ulikuwa unafanya nyuma ya Diana ukamwona mjinga wako, mpumbavu wako, idiot wako. Nilikwambia uambie mtu wako akuja pepe hii fridge, nataka pesa yangu arudishe. Juu obvious brother yangu aliniambia yani nyinyi mtafungwa direct. Hakuna kitu mnajitetea sababu M-Pesa zinasoma, pesa zenu niwapatia, ujinga wenye ulinifanyia na ukasema wewe utakuwa shahidi. Shahidi yuko, shahidi ni advocate. That is all. Mnacheza na watu wenye wamesoma. Ukiulizwa maswali mawili unamkamata nyoka. Sasa kwa sababu hawakusoma, huyu Jessica na wafuasi wake pale kanisani wanataka kubrainwash watu na miracles. Ile yenye Pius Muiru alikuwa anaambia watu eti watupe mikongojo yenye wamepewa kutoka rehabilitation center watembee. Nilikuwa huko nikiwa high school. Sisi tulikuwa tumepakana na shule ya rehabilitation center. Viwete walitoka showground Kisii Stadium wakitukana Pius Muiru. Eti aliwaambia hawana imani, ndio maana hawakutembea. Sasa nyinyi mnakuja kudanganywa na hawa washenzi wa Tanzania walishindwa na maisha kutoka kwao. Wamekuja huku kuwa brainwash sababu wanajua Kenya ni wajinga and they take in everything. Sasa mnangoja miujiza. Aya. Jessica Machoka, pokea muujiza. Njoo uokote huyu bwanangu akuchengea ghorofa nzuri kuliko ya kwangu. Pokea muujiza. Idiot.